Na hata juzi mmeona alichotufanya kule Nairobi. Ni mchezaji mwenye uzoefu sana, very composed uwanjani, lakini ana pace. Kocha wamemuona, wameridhika. Na ipi katikati imezungumzwa mchezaji akitakiwa na kuna jamaa zetu wanasema mchezaji wakimtaka wao, sisi niwaambie hamna hata mmoja hapa ambaye wameshawahi kutangaza rasmi kwamba wanamtaka. By the way, sisi Meddie Kagere tumeanza kumfuatilia toka Disemba. Mazungumzo na Wawa toka Januari yalianza baina yetu na Simba na Wawa au Kagere. Kwa hakuna klabu ambayo imewahi kutuambia sisi tunamtaka mchezaji fulani, na wao wanasajili kimya kimya. Sasa sisi tutajuaje kama wanasajili kimya kimya? Maana wao wenyewe wanasema wasajili kimya kimya, alafu mara wanakuwa double standard, wanasema mchezaji ukimtaka sisi mnamsajili. Sasa kimya kimya hiyo inakuwa aina gani? Ni mambo ya ajabu. Kuna vitu vingine ni vichekesho. Mimi nadhani wangejipanga na wasituingilie sisi. Wachezaji wetu wote tuliowataka tumekamilisha deal nao. Waliokuwa wamemaliza mikataba yetu ndani ya Simba, Mo Ibrahim, Muzamil Yasin, Kichuya, Ndemla, wote deal zao zishakuwa done tayari, wako Simba. Niliwaambia tutakayemtaka yote tutamsajili East Africa na kokote Afrika, na aliyokuwa ndani ya Simba tukimtaka aondoke. Sasa wenzetu wahangaike kwanza kumalizana na waliokuwa nao ambao hawajawalipa kabla ya kutufatafata. Tunawaheshimu, si vizuri kuanza kujibizana. Hii kipindi cha usajili kila mtu aangalie status yake, sio kabisa kipindi cha kuingiliana ingiliana. Kila mtu aangalie, apambane na hali yake. Bado tutaendelea kusajili kutokana na mapendekezo ya technical bench bado, lakini right now hawa tumewasajili watatu, lakini pia tumemsajili Mohamed Rashid, tumemsajili Adam Salamba, tumemsajili na Marcel Bonaventura. Wengine wanauliza mbona mastriker wengi? Guys, hivi mnasahau kilichokuwa kinatukuta msimu uliokwisha na mechi zilikuwa chache? Tukumbuke mwaka huu Champions League, sorry, ligi ya nyumbani ina mechi 38. Timu zimeongezeka kutoka 16 mpaka 20. Mechi 38. Hujazungumzia FA, hujazungumzia Klabu Bingwa Afrika, hujazungumzia Mapinduzi Cup, hujazungumzia Eastern Central inaanza kesho, hujazungumzia SportPesa. Kwa hiyo tunasajili kwa malengo. Hatusajili kwa sababu fulani tu tumfurahishe mtu. Hapana. Tumekava maeneo yote, lakini kama technical bench wataona inafaa na wakatuambia mchezaji fulani tunamtaka, awe local awe international, na nafasi kwa mfano katika eneo la international ikiwa ipo, tutamsajili. Tumepewa ahadi na rais, agizo, mnajua ni agizo zito, inawezekana tusilitimize kwa viwango hivyo, lakini at least nchi ijue Simba inakwenda kushiriki klabu bingwa Afrika. Lakini tunaenda kushiriki ligi ya nyumbani ambayo ni ngumu sana. Mmesikia usajili wanaofanya baadhi ya timu. Lazima sisi tuwe makini sana. Kwa hiyo nimesema hili ni utangulizi tu niliweke wazi. Kabla sijalimalizia lingine ni la kuna hii nataka niweke vizuri na kwa utaratibu kidogo, na dokta atanisaidia baadaye kuzungumzia technically. Kuna wachezaji ambao kwanza lazima ieleweke, tumemaliza ligi safari hii, ukiacha wachezaji wawili wa Simba tuliokuwa nao, Jonas Mkude na Shiza Kichuya, wachezaji karibu wote wa Simba wamaliza wakiwa na majeraha makubwa. Daktari ataelezea aina gani ya majeraha na matibabu gani waliyapata. Lakini hawa wachezaji wametumika mfululizo, wengi wao. Baada ya benchi la ufundi, kwa maana daktari na watu wa makochi wakashauri kuna wachezaji lazima tusiwatumie. Hili ni kwa washabiki, naomba tuliweke very clear. Maana kulikuja na pressure kubwa kwenye SportPesa Super Cup kwamba why Okwi hayupo, Boko hayupo, lakini hawa wachezaji wote walikuwa na injuries. Na leo nataka niliseme hili nikiwa na daktari na kocha, nasisitiza. Sababu sio kwamba sisi hatuyape umuhimu mashindano haya, lakini no way ukawatumia wachezaji ambao wako 50-50 kiafya halafu waharibikiwe zaidi. Kwa hiyo tutawamiss kwenye ligi, tutawamiss kwenye Champions League, tutawamiss kwenye mashindano mengi. Tunawaamini waliokuwepo, ukichanganya na hawa wetu wapya, tutakwenda kushinda kikombe hiki. Lakini lazima kuna wachezaji tuwapumzishe.
Kocha atawataja wachezaji ambao hatutakuwa nao kwenye Kagame kutokana na sababu mbalimbali pamoja na daktari zile za kitaalamu.